Hello Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Bwana, karibuni sana. Hili ni dirisha la usajili ambalo tuko sasa hivi na heka heka ni nyingi kwelikweli za usajili, mbilinge mbilinge za hapa na pale zipo kibao, vuta ni kuvute, nani kaibiwa huyu, nani kachukuliwa yule, nani anahusishwa na mchezaji fulani. Ndio kipindi chake hichi. Ni kipindi cha story kwelikweli. Niko na Kilwa Finance pia tunapiga story kumhusu Bala Musa Conte, mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa anaitumikia Sfaxien ya nchini Tunisia. Lakini anahusishwa sana kutoka kwenye ardhi ya Tanzania kujiunga na Simba Sports Club, lakini pia watani wao Young Africans wanahusishwa kwa karibu zaidi. Taarifa za huyu mchezaji ziko nyingi, lakini niko hapa kukudadavulia. Kwa nini Bala Musa Conte ni mchezaji wa aina gani, ubora wake ukoje akiwa uwanjani, na vingi ambavyo tutamani kufahamu kumhusu mchezaji huyu. Karibu sana. Naitwa Diego, Mpenja TV, nazungumza michezo. Niko na Ghalib Mzinga, tunayajenga hapa mengi ya kisports. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo?
Safi. Afu salamu unaipenda hiyo? Hiyo mambo.
Yes, ni salamu. Ah, mambo, okay.
Sasa hiyo ina category.
Ehe, kategori zake wewe ni mtaalamu wa masuala ya salamu.
Nafikiri unaweza nikawa mtaalamu.
Basi hongera sana.
Yaani hiyo ina category, kuna mtu na mtu. Kwa mujibu wa uelewa wangu.
Haitowajieni kheri mpaka mpendane.
Okay.
Ah, inasema haitowajieni kheri mpaka muamini. Hamtoamini mpaka mpendane. Hamtopendana mpaka mtoleane salamu.
Ndio. Na salamu sio lazima iwe mambo.
Lakini ni sehemu ya salamu pia.
Basi tuache.
Yaani mambo ni salamu fulani vinarika.
Inarika.
Kwa hiyo rika lako wewe mambo unastahili tu, kwa sababu ni mdogo.
Haichagui jinsia.
Mimi nimekuzidi umri, nimekuzidi hela, nimekuzidi au mimi naendesha familia hapa, wewe uendeshi, mimi naangaliwa, nategemewa.
Asa endelea. Mimi sitegemei.
Ah, kutegemea nani? Labda yule tu basi, lakini the rest sidhani kama nategemewa. Kwenu Kinyamwezi huko hamna mtu hata mmoja anayekuangalia.
Sawa. Umesema wewe, mimi nani nikupingi?
Yeah, ndio hivyo.
Maoni yako, mimi sikupingi.
Yeah.
Sawa, karibu sana. Bwana
Yako vizuri sana, mashallah.
asante.
Aya.
Asante sana.
Hongera.
Asante. Tumzungumze Bala Musa Conte ambaye anazungumzwa sana kwenye ardhi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye ameshika vichwa vya habari kwenye eneo la usajili.
Yeah.
Msimu uliopita alikuwa anawatumikia Sfaxien, lakini taarifa ambazo sio rasmi zinamhusisha kutua Simba, wengine wakimhusisha kutua Young Africans pia. Tuanze kwa hili. Kwa nini amekuwa top story kwenye dirisha la usajili msimu huu?
Yeah, top story kwa sababu ya ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora ambaye yupo katika timu ya Sfaxien ambayo timu kama timu haikuwa na performance nzuri kwa maana ya msimu uliopita wa 24-25. Haikuwa na performance ya kuridhisha kwenye ligi kuu ya Tunisia, haikuwa na performance ya kuridhisha katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho la Afrika. Licha ya kutokuwa na ubora huo wote, lakini yeye individually alikuwa anaonyesha kuna kitu yuko nacho. Uwezo wake mkubwa wa, unajua nataka nisemeje, kuna ile timu inakuwa as a team inafanya vizuri afu inabomolewa kwa kuchukuliwa wachezaji wengi. Kwa mfano waga napendaga kutolea mfano wa ASEC. ASEC Mimosas, ukirudi kutoka misimu mitatu nyuma, walikuwa timu bora sana, ikabomolewa ile timu, wakaondoka nyota wengi. Kwa nini wameondoka? Kwa sababu collectively as a team ili perform, kwa wachezaji wengi wakawa wameondoka. Sfaxien haija perform msimu uliopita, wamaliza group stage hatua ya mwisho, kwa maana nafasi ya mwisho katika kundi, nafasi ya 4. Lakini licha ya kuto kufanya vizuri, kuna mchezaji anaonekana ndani ya hicho kikosi. Umeona? Maana yake huyu mchezaji ana kitu cha pekee, ana kitu cha ziada ambacho kimeonekana na hawa wengine. Performance bora ambayo aliionyesha yeye kama yeye, achana na timu sasa, maana yeye peke yake kuwa vizuri haitoshi kuisaidia timu kufanya vizuri, inahitajika pia kuwa kuna quality nyingine. Lakini yeye performance ambayo aliionyesha katika mechi nyingi tukiwemo dhidi ya Simba, dhidi ya Bravos do Maquis, performance ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ni notable player mmoja tu ambaye ameonekana kufanya vizuri katika timu yote, that's why ana trend, anahusishwa na hizi timu zote mbili kutokana na daraja ambalo amelionyesha katika mazingira magumu and still ameperform. Ndio maana kuna klabu nyingi ambazo zinamhusisha naye. Esperance pia, Ataraj na wenyewe wameingia pia katika hiyo deal. Wako Young Africans, wako Simba, wote Wanamhitaji Moussa Balla Conte. Lakini tukiachana na hayo mazingira ya nje, tukienda katika mazingira ya ndani kwa maana ya uchezaji. Uchezaji wake ni kiungo ukabaji ambaye anakugarantii ulinzi mzuri wa kuwalinda hawa walinzi hapa nyuma, kwa maana center defenders wawili wote atahakikishia ulinzi, uwezo mzuri wa kupiga pasi, uwezo mzuri wa kukaba kipindi ambacho timu haina mpira, uwezo mzuri wa kuconnect timu kutoka kwenye line ya kwake yeye, kwa maana line ya ulinzi kwenda katika line ya ushambuliaji. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo vinamfanya Balla Conte aingie katika trending ya watu kumhitaji kutoka katika maeneo mbalimbali.
Sawa. Vipi kuhusu nafasi yake kwenye hizi timu ambazo anahusishwa nazo? Ikitokea amejiunga na Simba, unamuona akiwa ni chaguo la kwanza kwa kocha Fadlu, ukiangalia na ambao wapo kikosini, lakini pia kwa upande wa Young Africans ambao ndio unaonekana ni mgumu zaidi kwa uwepo wa Khalid Aucho, Duke Abuya, anaweza kufit in kwenye kikosi na kuwa sehemu ya chaguo la kwanza, ile hali ya Young Africans mpaka sasa bado hawajatangaza kocha.
Lakini Duke Abuya achezi kiungo cha ulinzi. Kiungo cha ulinzi pale anacheza Aziz Andabwile, anacheza Khalid Aucho. Sometimes Mudathir Yahya. Lakini Mudathir pia kuna mechi huwaga anasogea kwenye box ya pili. Lakini swali lako ni zuri na Balla Conte ni mchezaji mzuri sana ambaye kimsingi itakuwa ngumu kuona nakaa bench kwa timu zote hizi mbili. The issue is kufanya vizuri Sfaxien jambo moja, unaweza kufanya vizuri na hapa, hilo ni jambo jingine. Mchezaji anaweza akaclick katika ligi A vizuri sana, akaenda ligi B akashindwa kuclick kutokana na vitu vingi. Kwa hiyo kuna criteria nyingi za kumfanya mchezaji aperform, sio tu kigezo cha kuperform kwa alikotoka ndio hiyo imetosha kwenda huko. Kwa mfano Balla Conte umri wake ni mdogo, hajacheza sana hizi top of flight, madaraja ya juu kwa muda mrefu. Ametoka Guinea kwenye timu ndogo tu ya academies, akawa ameenda Sfaxien Tunisia. Kwa hiyo Tunisia ndo klabu kubwa ambayo ile Sfaxien ndo klabu kubwa ambayo imeenda kumpa platform na ameonesha akiwa Tunisia. Kwa hiyo kuingia kwenye trending kuhitajika maeneo mengi kwa sababu ya kile alichokionyesha ndani ya Tunisia. Sawa. Kwa hiyo hatuna references nyingine kwamba mbali na hapa aliwahi kuperform klabu nyingine fulani kubwa, aliperform na wapi na wapi na wapi. Kwingine aliperform kwenye daraja tu la kawaida, lakini alikuwa anaonekana na potential kenda kushine ndani ya Tunisia. Kwa hiyo huko atafanya vizuri, hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo endapo atakuja na atapewa nafasi, of course akifika lazima ataanza kupewa nafasi. Yaani inawezekana afike alafu aanze kukaa bench. Atapewa nafasi. Kama atadeliver, ataonesha ana kitu, maana sasa ndo kocha inabidi angalie namna ya kumaccommodate, kumuingiza ndani. Kama ni Simba basi ni Fadlu Davids amwangalie Yusuf Kagoma yuko naye tayari. Balla Conte anatosha kumchallenge Yusuf Kagoma kwa maana kuchukua nafasi yake. Young Africans kocha wao ambaye haana kocha sasa hivi watakayempata, waangalie anatosha huyu mchezaji kwenda kumchallenge Khalid Aucho, maybe kumtoa Aucho au kucheza pamoja. Kwa hiyo waangalie hizo details. Kwa hiyo inategemea na namna ambavyo ataperform. Lakini kwa anapo perform kule, kwa maana kile ambacho anakionyesha kiwa na Sfaxien, ni mchezaji ambaye unaona anaingia kwenye hizi timu moja kwa moja. Lakini nadhani Young Africans wana timu ambayo iko stable sana. Kwa hiyo Balla Conte kama ataenda Young Africans, maana yake anakwenda kwenye timu ambayo anatakiwa kwenda kupambana ili kuingia, kwa sababu Young Africans safu yao kiungo imejitosheleza, wana viungo wazuri. Ukienda kwa upande wa Simba na kwenye hivyo hivyo, ila tofauti ni kwamba Balla Conte ukiniambia nipime na daraja la Kagoma, Balla Conte kuna credit fulani hivi utamuongezea kutokana na comfortability ambayo yuko nayo, uwezo wa kupiga pasi, yani wote namba 6, lakini Conte yuko ahead kwenye baadhi ya maeneo, umeelewa? Kwa hiyo kama ataperform vizuri baada ya kupewa nafasi akiwa hapa, maana yake mchezaji ataenda kuingia moja kwa moja.
Sawa.
Yeah.
Chaguo lako liko wapi? Ukiwekewa Khalid Aucho, kawekewa na Balla Conte, mmoja aanze kwenye kikosi.
Mbona uliza maswali magumu sana wewe kijana?
Nipo kazini.
Kwa kuwa umenipa na nafasi ya kujielezea kwangu mimi, kwa sababu Khalidi tayari yupo kwenye kikosi cha Young Africans, amesha click tangu anafika, nitaendelea kwenda na Khalidi kwa sababu anacheza vizuri na ni uti wa mgongo wa Young Africans. Kwa hiyo kuliko kugambo kumchukua mtu mwingine ambaye aliperform sehemu fulani, ujue hapa itakuwaje. Kwa hiyo hapo nakujibu kwamba nitaenda na Khalidi.
Sawa, kwa upande wa Simba Anaanza eneo hilo ni Yusuf Kagoma. Akija Balla Conte, unampa nani nafasi ya kwanza?
Conte nitampa, yes.
Conte.
Ingawaje pia ndo vile vile nitampa nafasi Conte na muangalia anaweza kuendelea kuprove. Kama ataendelea kuprove basi nitamrudisha.
Kagoma.
No, nitaendelea kumweka kwenye timu, lakini kama mambo yatakuwa tofauti nitamrudisha Kagoma.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Tumalize kwa hili Kilwa Finest. Kiujumla dirisha la usajili limekuwa lina heka heka nyingi sana. Lakini imekuwa tofauti kidogo msimu huu kuona kiungo mkabaji anakuwa ni dili kwenye dirisha hili la usajili kwenye ardhi ya Tanzania. Tofauti na misimu iliyopita tulikuwa tunazoea kuna vita ya washambuliaji, mshambuliaji fulani anatakiwa hivi, lakini kiungo huyo amekuwa lulu kwenye ardhi ya Tanzania. Kuna uhaba wa viungo wakabaji Tanzania na kwenye hizi timu zetu kubwa.
Viungo wakabaji sio Tanzania, duniani.
Uhaba huo upo, eh?
Nafasi ngumu sana kupata watu kiungo ukabaji namba 9.
Kwa sisi hapa ndani uhaba huo pia tunao.
Kwa sababu hiyo, yani hiyo ndo almost uti wa mgongo huo. Unajua kama huna kiungo ukabaji mzuri, mabeki wako wengi watakuwa exposed asilimia kubwa. Lakini a good thing ni kwamba mabeki wazuri wako wengi.
Ndio.
Yeah. Kupata namba 9 mwenye sanaa ya kufunga ni kimbembe. Kwa hiyo hizo namba mbili hizo ni namba muhimu kweli kweli uwanjani. Sasa swala la kiungo wa ukabaji mzuri sio swala tu la Tanzania, ni swala la Afrika yote. Viungo wakabaji wazuri wana struggle. Yaani timu nyingi zina struggle katika viungo wazuri wa ukabaji. Kwa hiyo na tunaposema kiungo mzuri wa ukabaji sio tu anayecheza kwenye position ya namba 6. Unajua namba 6 ile ina vitu vingi. Sawa? Kuna mtu anaitwa holding midfielder. Huyu ni namba 6 pia. Kuna mtu anaitwa defensive midfielder, of course ndo eneo lile lile. Eneo position inaitwa defensive midfielder kwa maana eneo lake la kudefend. Lakini tactically kuna mchezaji yuko holding advanced zaidi. Alafu kuna mchezaji anaitwa box to box. Yaani namba 6 lakini anacheza kwenye namba 6 na box to box sio kuamua. Box to box tunasema tabia. Tabia kwenye tactical issues, masuala ya kimbinu. Kuna kitu kinaitwa individual tactical, kuna group tactical, kuna team tactical. Team tactical ndio mfumo wa timu 442, hii tunaita team tactical. Group tactical ni ile fomu ya ulinzi. Mwanachezaji safu ya ulinzi, safu ya kiungo inachezaje, safu ya ushambuliaji inachezaje. Hiyo ndio group tactical. Alafu kuna individual tactical, mchezaji tabia yako ya kiufundi, yani tabia yako ya kimbinu iko vipi? Tunaposema tabia yake ya kimbinu iko vipi, kuna striker anaitwa Prince Dube, kuna striker anaitwa Jonathan Sowah. Hao wote ni striker, wote ni namba 9. Lakini tactically kila mmoja ana tabia yake. Prince Dube sio striker wa kukaa kituoni, ni striker mobile. Atazunguka kushoto, atakwenda kulia, atarudi deep, atafanya nini, atafanya nini, ana vitu vingi. Lakini ni namba 9. Jonathan Sowah yuko pale au Meddie Kagere yuko pale kituoni, anasubiri mali akufunge. Umeelewa? Ule uwezo wa kuzunguka kwenda kushoto kwenda kulia, hivyo vitu tabia, yani sio tabia yake. Hana hiyo tabia ya kufanya hivyo. Sawa. Kwa hiyo lakini pia kuna mtu anaitwa false number 9. Ni namba 9 lakini ni kivuli. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namba 6 ambaye ni holding. Kuna namba 6 ana tabia box to box, yani hawezi kukaa kituoni, atataka pia kusogea kwenye box ya pili. Kuna namba 6 defensively, yeye kusogea mbele kule hawezi. Yani tabia yake tu ya kiuchezaji huyo Kagoma. Yani tabia yake ya kiuchezaji Kagoma, kumuona kasogea mpaka kule juu kabisa kule enda kupiga pasi, iko kitu hawezi kukiona. Lakini ukienda kumwangalia kwa mfano kama Balla Conte, Balla Conte naye ana hiyo tabia ya kiungo fulani hivi ambaye anacheza kwenye eneo lake. Sawa. Lakini maybe kwa sababu ya Tunisia football ni defensive minded, mpira wa Tunisia uko hivyo. Maybe kwa sababu ya aina ya timu ambayo anacheza inamtaka afanye hivyo, maybe akija kwenye timu tofauti anaweza kawa advanced pia akaenda kwenye box ya pili. Kwa hiyo kuna changamoto ya kumpata defensive midfielder. Sana inategemea pia wewe namba 6 yako unaomhitaji ni namba 6 ipi, box to box au awe holding au awe yule tunasema defensive minded, yani wa kujihami zaidi, hatoki karibu na walinzi. Unamtaka namba 6 yupi? Kwa hiyo kuna elimu kubwa sana hapa ambayo nimejaribu tukuitize kidogo.
Sawa sawa. Nafikiri michezo watakuwa wameenjoy na wameelewa pia.
Na wewe pia.
Inshallah.
Basi na mimi mwenyewe nimeelewa, Mariam kaelewa.
Mariam cameraman.
Fresh camera woman.
Camera woman au camera person.
Chuo gani umesoma? Unasoma chuo gani?
Dar es Salaam School of New Orleans.
DSJ. Sasa mbona unateleza teleza kwenye vitu vidogo?
Basi sawa, shukrani Sheikh.
Mariam tena anakuwaje cameraman?
Camera persons.
Okay, umejitahidi.
Hapo sawa?
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana huyo ni Kilwa Finest Gharib Mzinga. Tumezungumza mengi kumhusu Balla Conte, mchezaji ambaye amekuwa lulu kwenye ardhi ya Tanzania kuzungumzwa, kutakiwa na hizi timu kubwa za hapa nyumbani. Pasina shaka utakuwa umeburudika, umeenjoy, umesikiliza pia kile cha kueleza kwa weledi wenye hadhi ya kimataifa. Asante.